Kwamba akatoa dhabihu kila wakati baada ya watoto wake kumaliza sherehe. Yeye hakuwa anaingia kwenye zile sherehe, lakini wanaposherehekea wakifurahia, baada ya hapo anaenda anatoa dhabihu ili kuwaombea watoto msamaha na huruma za Mungu, ili wasiwe wamemkosa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na pia nasema kwamba hiyo ndiyo ilikuwa kanuni yake Ayubu, kila wakati alikuwa anafanya hivyo kila wakati. Hao watoto wanapoenda kwa sherehe, yeye anaenda kwa Bwana kusema Mungu wasamehe, maana anajua kwa hii njia ya sheria ya sherehe wamesherekea, wamejigamba. Unaona miaka imefika, ona sherehe ambazo baraka ambazo niko nazo, mali yangu ambaye Baba amenipatia, ona venye mimi nimenona, ona venye nimekaa. Wangefurahia, wafurahie wenyewe, wajisherekee na wengine wawasifu. Hey, uko na miaka mingi, Mungu akupee miaka mingi, umenona sana, umefanya nini? Wajipambe pambe na wafanye mambo pale, wakamkufuru Mungu. Pia nasema kwamba kwa sababu hiyo Ayubu akaona wanaweza kujipiga vifua na kusherekea wapate wamemkosea Mungu. Kwa sababu hii Ayubu akaingia ndani ya moyo wake akasema kwamba nitatenda jambo, lazima niweze kudumisha baraka zangu za watoto 10 ambao Mungu amenipatia, niweze kuwadumisha. I want to maintain this, sitaki waniondokee, sitaki wanipotelee, maana Mungu amenibariki na watoto hawa ni baraka ndani ya maisha yangu, ni vipawa ama gifts ndani ya maisha yangu. Kwa sababu hii Ayubu hakutaka kuwapoteza. He didn't want to lose his children. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mapigo ya Mungu, he did everything to maintain his blessings, to maintain the blessings of these children ambao Mungu alikuwa amempatia. Akafanya bidii kudumisha hizi baraka ambazo ni hao watoto. Akafanya bidii kudumisha mali ambaye Mungu amempatia. Biblia inasema kwamba akadumu akiwa mwenye moyo msafi, moyo wa utiifu na kumpenda Mungu kila wakati. Na katika hiyo hali akajua kwamba kuna njia ya kudumisha hizi baraka. Ikawa anaenda anatoa dhabihu, meaning he was a good giver, a good giver, a good worshiper through sacrifices and giving to God. Bwana asifiwe sana. Sio tu kwa sababu alikuwa anatoa, lakini alikuwa anatoa na makusudi kudumisha baraka zile Mungu amempa, maana already God has given him. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.